Unajua zile. Alafu mwanzo nifurahisha wako hapo. Wanaenda mbele, wakirudi nyuma wanakuja. Unakumbuka mara mwisho nilishaongelea pale? Nikwambia wale wajomba kwetu kule kusini, ukiwa na jambo lako. Yaani ukiwa na jambo lako Unamchukua Misso wa Misondo.
kule kusini.
Sawa bana, Misso wa Misondo anawatafuta wale madingi. Baba, hata aliyelala ndani ataamka. Yaani Misso na ujanja wake wote yule pale yule. Sawa bana, wale ndo wanamfanya wana vibe kuchezea chomba na wale ndo wanamfanya ile show yake iwe na vibe kwa sababu wale jamaa wanaswaga. Wale jamaa wanaswaga ndugu yangu. Alafu wana kila mtindo, wana kila style. Wanaenda mbele, wanarudi afu miguu inafanya fanya hivi. Na ile mikoti ina
Unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana meneja Dingano, umeonaje wazee wa makoti?
Wazee wa kuchafua. Yaani wale wakiingia hata ndani jamaa wangu wakitoka piga deki. Angalia hapa kuna TV, angalia kuna sofa, angalia kuna nini. Wao wanajiachia tu popote pale. So umeshawaingiza. Kuna chafu moja hivi imekaa kwenye sofa pale, mwanangu iko hapo. Ana habari mkiatu mchafu. Nikasema leo kazi ipo. Wale jamaa wana hatari sana. Sasa wale ndio wameletwa mjini.
Wameletwa.
Mziki mnene, mtafurahi show. Sio umeelewa? Hebu jiangalie dogo alivyokuwa mpambanaji. Yaani kapewa ule mzigo wote, ile meza ile pale ya sound ile pale. Ningeni kwake, lakini jinsi gani anavyoichezea ile eh? Oya, chukua hiyo. Sijui akina Tito, sijui akina nani, sijui akina nani, sijui nipiga piga film. Pi, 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 pi. Wale kwa sababu tu ya mkwanja mkwanja, lakini babu tukae kwenye mashine tuchanganye swaga hapa. Hiyo dogo hamna nimpata hapa kibongo bongo.
Yule DJ Misso.
Hicho. Mimi nakwambia yule dogo ana kitu. Na atakuja kufika mbali sana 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 sana. Kwanza ni mtoto mdogo, pili mbunifu. Hivi wewe, mimi sijamwona Tito ni mzuri, ambaye Tito ndo yule ambaye anampiga piga ngoma nani Sholo Mwamba sijui nani, sijui Sholo Mwamba eh. Yule anaweka bleach yule nani yule? Ndio Sholo Mwamba yule.
Wa bleach ni Sholo Mwamba.
Anaweka bleach la fluff hivi, ndio Sholo Mwamba aliyepiga ngoma na Professor J. Ndio Sholo yule. Yes. Anasubiri kwa yule dogo.
Yule DJ wake yule.
Yule DJ wake yule Tito sijui anamuita yule. Wewe Tito anasubiri kwa huyu dogo Misso Misondo. Kwa sababu gani? Utofauti uko mdogo tu. Tito mjanja, mzuri. Ila huyu dogo anachukua vigoma vya asili, sawa bana, anachukua ngoma za nje za kina 50 Cent, za kina Nelly, sawa bana, anachukua reggae, au sawa bana, anachukua ngoma za nyumbani, anachukua bongo flavor, yani anachanganya uchafu wote unaojua wewe, alafu unapata kitu hicho. Oya, ogopa na yule mtoto. Wewe usimuona Vanny Boy?
Umepigaje hapo?
Umeona Vanny Boy? Vanny Boy yapata shida kwenye ile ngoma. Yule dogo amempeleka studio, sawa bana, amempigia kila kitu. Yeye ile verse ya mwisho ndo ameimba yeye. Lakini vitu vyote Misso wa Misondo. Ndio yule dogo ana hatari. Amemchanganyia vitu tofauti tofauti. Ukiangalia ile video unakuta beat imepanda, imeshuka, imerudi, imelegea, imepanda, imeshuka. Alafu wale wajomba wale wanaondoka staili zote yani. Ukienda mdogo mdogo wao wanaondoka. Ukienda kwa unajua zile. Alafu mwanzo nifurahisha wako hapo. Wanaenda mbele, wakirudi nyuma wanakuja. Majizo kanifurahisha sana jana. Wale jamaa walivyoleta mjini, ndio habari ya mjini. Trend yote sasa hivi ni wale jamaa. Hamna kitu kinachotrend sasa hivi mtandaoni. Hamna cha Harmonize, hamna cha Diamond, hamna cha Rayvanny, hamna cha kitu chochote kile. Habari ya mjini Misso wa Misondo na wale wazee wale. Wale wazee wanaswaga. Unajua wanaswaga? Yaani wale wazee wanaswaga unajua. Sasa wale wazee, unakumbuka mara mwisho nilishaongelea pale? Nikwambia wale wajomba kwetu kule kusini, ukiwa na jambo lako. Yaani ukiwa na jambo lako Unamchukua Misso wa Misondo.
kule kusini.
Sawa bana, Misso wa Misondo anawatafuta wale madingi. Baba, hata aliyelala ndani ataamka. Baba, hiyo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Uchoki.
Usiku wa manane.
Sababu yule dogo akuchokeshi. Ana vitu vingi sana kichwani mwake.
Mwamba kachachuka.
Alafu mziki huu wa kwetu, ngoma ni hizi hizi.
Ila namna anavyozichanganya.
Yaani jinsi gani anavyokoroga koroga, anavyochanganya changanya habari mpaka anapata kitu. Oya, achana na yule jamaa.
Majizo ameshampa kazi pale DJ.
Nakwambia hivi, sio amempa kazi tu. Wale wameshapewa mkataba mrefu. Yaani Misso wa Misondo amechukua mkataba na wale madingi wale na wao wameshachukua mkataba.
Wale makoti wenyewe.
Kwa sababu Misso wa Misondo haendi bila madingi wale. Na madingi wale hawaendi kokote bila Misso wa Misondo. Kwa hiyo wanategemeana.
Wanategemeana.
Yaani Misso na ujanja wake wote yule pale yule. Sawa bana. Wale ndo wanamfanya wana vibe kuchezea chomba na wale ndo wanamfanya ile show yake iwe na vibe kwa sababu wale jamaa wanaswaga. Sawa? Mkienda wale jamaa wako nane, wakishuka hapo chini hapo Misso Misondo akianza mambo yake wanajaa watu 2000 hapa. Kwa watu hawa 8. Wale jamaa wanaswaga ndugu yangu, alafu wana kila mtindo, wana kila staili.
Hebu tuonyeshe style, hebu tuonyeshe style ambayo uliipenda pale.
Umeelewa sijui? Nani? Ah, staili zao wale kama wamezipenda watu wameziona kwenye video nini kwenye TV.
Hata unaweza kutuonyesha style ambayo mojawapo uliipenda.
Mimi nimekwambia napenda staili ya hivi. Wanaenda mbele, wanarudi afu miguu inafanya fanya hivi. Na ile mikoti inataka. Aisee, Mungu akifanya hivi imeenda hiyo ndugu yangu.
Mungu amewaona.
Tayari wale washapita. Yaani lile la jana lile Majizo lile pale ndo picha linaanza. Wewe subiri uone, wewe subiri mziki mnene. Yaani wewe subiri mziki mnene.
Kuna watu watakimbia huu mji.
Nimekuambia subiri mziki mnene. Ma DJ wote wa ETV wajichunge huyu. Kwa yule dogo. Huyo dogo unajua kaja kuharibu kazi za watu pale.
Eh?
Sijui unanielewa? Baba, ukipata kitu bora au sio bwana? Kuna vitu vingine vinatakiwa vipungue ili uongeze vitu bora.
Kwa hiyo DJ amekuja kufunika ma DJ wote hapa mjini.
Nimekuambia hivi kwa pale EFM, Clouds, Wasafi, hamna mtu mtundu wa kuchezea mashine kama yule dogo. Huyo dogo ana kitu, ana vitu vingi ndugu yangu. Anakuchukulia ngoma Diamond. Hebu jiulize, wewe ulisikiza ngoma ya Single Again? Single Again.
Sikiliza.
Eh? Single Again umesikiliza?
Aliipiga yule dogo pale.
Ya yule dogo. Subiri, nayo sina hapa. Mimi kitu cha Harmonize huaga kipiti mbele. Nayo kama sikosei yule dogo. Ni download jana ile kiki ile. Nikasema yule dogo ana kitu hii hapa. Nayo.
DJ Misso Misondo.
DJ Misso Misondo. Hebu jiulize Single Again, alafu na ujingaka kwikwa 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 kwikwa. Wewe huyu mtu mzuri wewe. Basi kazi. Ngoma zao hizi hizi hapa. Sawa? Yeye anaziboresha na anazibrand. Anapata pesa. Wao wamelala tu usingizi. Hiyo Single Again unajua wewe. Sikiliza hapa.
Kwambia we Misso Misondo umepigaje hapo?
Umepigaje hapo? Sasa anapokuambia wewe Misso Misondo umepigaje hapo? Anapokuambia umepigaje hapo kuna kitu kinakuja pale. Wewe.
Selemani.
Baba, wasanii wote wa Bongo Flava pamoja na Wasingeli wanatakiwa wampe pongezi yule dogo.
Nimeona mle Selemani.
Kwa kwanza anapiga nyimbo zao, pili ana mix ngoma zao, tatu anawablandi. Kwa hiyo wanatakiwa wamuite, wamgie kidogo hata mteshi. Kwetu tunaita mteshi maana yake hela. Ndio maana mteshi. Umeelewa sijui? Diamond amuite, Harmonize amuite, Alikiba amuite, Wasingeli wote wamuite, ikibidi apige tour channel zote za hapa. Sio mbaya. Lakini ndio hivyo sasa, tunajua Majizo na upande wa kama Konde Boy na Majizo na Diamond, mafuta na maji, vitu viwili tofauti, havikai sehemu moja. Sio mbaya kwa sababu Majizo amekiona kipaji mbali, sababu na amekichukua amekileta. Mwisho wa siku Rayvanny sikapiga naye bato. Sio mbaya. Unaelewa sijui. Lakini mimi nilipenda aende hata uchafuni kidogo, akapiga piga kelele pale kidogo, afanye fanye mautundu mautundu. Mimi nataka yani ma DJ wako nipe nafasi ya nusu saa hapa nikufanyia kazi. Angemixia ngoma zake zote kwanza nenda kamwambie mpaka sasa hivi hapa angefurahi.
Unaambiwa kwamba kwenye hii video ya Kitu Kizito ambayo Rayvanny amewashirikisha Misso Misondo, Rayvanny kwenye ile video unamtafuta tu. Yaani haonekani.
Unamwona vipi? Kwanza amevaa kama jamaa wale. Kawa black chap. Au sio bana? Alafu sasa yeye ameweka kopo hapa. Ana kikopo fulani, ana kidumu fulani hivi kama cha lita 3 4 fulani hivi. Alafu anaondoka. Nimependa ubunifu mkubwa. Na ile nyimbo inaweza kachukua, sitaki kuzungumzia sana mambo namba moja trend YouTube kwa sababu ndo wao wanavyotaka, ila si upande wetu kule Konde Gang YouTube sisi tushaondoka huko, sisi tuko huko Madio Maki, usije huko Mabom Play huko, huko tunaenda kuvunja rekodi. Lakini ile ngoma mimi nimeipenda.
Umekubali ngoma.
Sio nimemkubali Rayvanny. Ah no, Rayvanny tushamzoea. Baba, madingi wale mle ndani. Wewe hivyo mwangalia madingi mle ndani walivyocheza. Wamekunguta show mle ndani. Baba. Hey.
Rayvanny kama libaki alikuwa anawashangaa tu, yani haelewi yale makoti.
Naelewa vipi sasa? Vana naelewa nini? Vani na mambo, Vani na mavanga kama yale Kimakonde wapi na wapi? Ameshaza mambo ya Kinyakyusa huko. Au sema yale mambo yetu, au sema pale chui Yesu tunajua mzee kuondoka na upepo.
Wewe chui pale kavamia tu. Na upepo.
Na kafanikiwa kwa hilo.
Niliona Sallam SK alisema kwamba da Rayvanny naona umeshawahi kabisa, umeona upepo huu ni
Yule shobo tu dogo ameshajitoa na ana shobo shobo, siamsifia mpaka huu mwezi utaisha ni Misso Misondo.
wana trend.
Wana trend wao tu. Tayari washatoboa, washapita. Yaani pale bado kuna mablogi wale watu hawajawafungua bado. Kibongo bongo hapa fresh, lakini kuna mablogi Kenya, Uganda, Rwanda. Oya, wale wajinga watapiga show nyingi sana. Sawa? Utasikia kesho kwa Uganda, baba usishangae. Majizo mimi namfahamu vizuri idea yake. Na Majizo ni mtu mzuri sana. Amemtoa Dulla Makabila kuanzia ukapuku mpaka sasa Dulla Makabila na hela. Mwenyewe sijui. Majizo ni mtu ambaye ana kichwa kigumu sana. Sawa? Anaumiza kichwa. La 10 yeye anafikiria leo.
Sijui mwenyewe sijui. Sikia kwenye mashow hapa kibongo bongo sikia bana leo wako sehemu fulani, leo wako sehemu fulani na watu watajazana hivi. Kwa sababu Misso na wale wajomba wale. Na wale wajomba mimi naamini wataongeza ubunifu kwa sababu tayari wameshapita. Tayari wameshawekwa sehemu moja hivi. Sawa bana. Kwa hiyo naamini sasa hivi watakuwa kama walikuwa wafanyi mazoezi, watakuwa na muda wa mazoezi. Sasa hivi. Naamini hicho kitu. Majizo sio mtu mjinga huyu. Sawa, atawapa mazoezi, watapatiwa na mtu mbunifu vile vile wa swaga au wa style tofauti tofauti. Unaona zile style zile? Mimi naamini Majizo wale jamaa atawapa watu waongeze style tofauti na pale. Umeelewa? Atawakochi wale. Mwisho wa siku wataiva, watakaa sawa. Baba, mimi naamini hata Vanny akiwa na jambo lake, akiwaita wale jamaa.
Unafuatilia PTVTanzania